Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nataka nikupitishe hapa kwenye akaunti ya Zuchu jana bwana, baada ya kuwa ameposti picha kama tano hivi ambazo zinamuonesha yeye pamoja na Diamond Platnumz wakiwa zero distance kama ambavyo unaona hapo. Unaweza kuona hapo kabisa Zuchu nguo yake ya ndani inaonekana na Diamond Platnumz amemshika kweli kweli. So hawa jamani, twende mbele turudi nyuma. Mimi kiukweli wananichanganya. Je, kweli wapo katika mahusiano au rahasha? Lakini nataka niwapitishe hapa kwenye komenti mbalimbali za mastaa mbalimbali ambao amekuja hapa na kudondosha. Namwona Konshamte, ROMYJONS, DIAMOND Platnumz mwenyewe anajiita Tanzania Bukoba official reporter, Zuchu, Zora, huyu anajiita Fei underscore ake, mwingine anasema kwamba anaitwa Adriana underscore tz. Hao wote ni mastaa ambao jamani wameweza kucomment hapa kwa Zuchu baada ya Zuchu kuwa ameposti hizo picha na Diamond Platnumz. Unaona bwana. So Zuchu baada ya kuwa ameziposti hizo picha akaja akasema kwamba I can be both innocent and a be. Anasema kwamba depending on what you deserve. Alafu akaweka pale emoji ya matone ya mvua. Unaona bwana. Sasa baada ya manake hapa Zuchu anamaanisha kwamba anaweza akawa ni mtu asiyekuwa na hatia au anaweza kuwa ni mtu mbaya. Anasema kwamba inategemeana na kipi unastahili. Unaona bwana. Sasa baada ya kuandika hivyo Uncle Shamte akaja akasema kwamba Zuhura wewe ni innocent. Zuhura innocent. Huyo ni Uncle Shamte. Alafu hapa akaja akasema kwamba Uncle Shamte, baba mkwe unatazama chupi ya mkwe wako. Akaja akasema kwamba Uncle Shamte humtakii kijana wa watu mema. Anasema kwamba just be real. Mwingine akaja akasema du, na wewe Uncle Shamte washangilia vile anachezewa. Anasema hebu imagine kisha eti amekata kwamba hebu imagine kisha eti amekataa. Sasa ameandika amekata, kwamba hebu imagine vile amekataa advertisement ya pombe eti ni haramu na huku wavurujiwa. Jamani huyu sijui kabila gani huyo. Mwingine akasema kwamba ni ROMYJONS amekuja na kusema kwamba astaghfirullah, alafu akaweka emoji ya kulia kwamba madude gani haya jamani. Zuchu akaja akaweka emoji za kucheka sana baada ya ROMYJONS kuwa ameandika astaghfirullah. Mwingine akasema kwamba Zuchu ulimnyima ama kuna endaje Zuhura, sijui maana gani. Akaja akasema kwamba Zuchu anasema kwamba mimi niko na wewe bumper to bumper mpaka nihakikishe Diamond Platnumz anakoa. Akaja akasema ROMYJONS zipate picha ungejua kwako na nahisi pia ameiona ile kitu kwa Mange, kwamba sipati picha angejua kwako, sijui maana gani. Mwingine sasa kwamba ni Diamond Platnumz huyu amekuja kucomment kwa kuweka emoji za kamtu kanatembea kanachapa mwendo, yani kanatoka pale anaonekana kako na safari zake. Zuchu naye akaja kuweka emoji za kukimbia. Unaona bwana. So hapa naona mapenzi ni moto moto kweli kweli, ambapo huyu hapa akaja akasema Simba tunataka umuoe huyu mtoto na sio kumshikashika na kumwacha. Mwingine akasema kwamba Diamond yeye anasema nini? Nina ombi bosi, mwambie Dazu apunguze mauno na kiuno jamani. Anasema kwamba mie ndo wakuambiwa na mume wangu kuwa nijifunze kwa Zuchu. Imeniuma sana kwa kweli. So hapa yeye anasema kwamba Zuchu Diamond Platnumz amwambie bwana apunguze mauno kwa sababu huyu hapa ameambiwa na mume wake kwamba ajifunze mauno kwa Zuchu kwa sababu inavyoonekana ni kwamba huyu yeye hana mauno. Huyu akaja sasa kwamba Diamond yeye umenielewa vizuri, lakini anasema kwamba saa wewe jichanganye, jichanganye tu. Anasema ukijua huyo ni kama wale wengine, huyo ni Mzanzibari, utachambwa na ukoo wake mzima. So Diamond Platnumz anapewa onyo hapa kwa sababu kwamba Zuchu hello boss, anasema kwamba kiukweli nakupenda sana anasema wewe ni my favorite upcoming musician.
Okay, please help me. Mwingine akasema kwamba Zuchu anasema kwamba mkimbilie mwaya, mkimbilie. Mwingine akaja akasema kwamba Diamond, kwani unakula kweli? Anasema kwamba hebu tuweke bayana bwana, akipata mimba tujue tunaanzia wapi. Huyo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Mwingine anasema kwamba Zuchu anasema kwamba kiukweli umemkamata kweli kweli Diamond Platnumz. Anasema kwamba Zuchu anasema you are giving people content now, they will talk the whole month. Mwingine akaja akasema kwamba Diamond Platnumz ulinikosha sana kazi, kwamba ulinikosesha kazi na haukutokea bro, your fans was not happy yesterday Ottawa. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo, anajiita Tanzania Bukoba, anasema kwamba this, akamtagi pale tu this is Alia, alafu akakimbia kwamba manake Alia aje atazame nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu, kwa sababu pia kuna skendo kwamba Alia anatoka na Diamond Platnumz. So hii hapa Tanzania Bukoba yamemtagi hapa Alia alafu na kukimbia kwa sababu kwamba why do you tag Alia? Yakaja Zuchu, official reporter wa Zuchu akaja akasema queen herself. Zola akaja akasema kwamba ni ameandika Andi Andi, sijui maana gani. Mwingine akaja akasema kwamba tusome comment pamoja jamani, kwa sababu kwamba Diamond Platnumz asipokuoa na kunywa sumu nife, maana wewe ni mzuri sana mtoto. Kwa sababu kwamba wape wape vigwegwe wape wape vigwegwe watachagua wenyewe kuzika ama kusafirisha, na matanga ni amuna. Yakaja akasema kwamba we sio B, wewe ni binti mwema. Anasema kwamba ni wife material kabisa, una stara na unaheshimu kazi, remember that. Mwingine akaja akasema kwamba kumbe mapenzi ndivyo yalivyo. Mwingine akaja akasema sema huyu mtoto ananoga. Yeah, of course Zuchu anazidi kupendeza bwana kila itao leo. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu, anasema kwamba all time queen. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.